Kwa wale ambao mnanitazama, karibu katika Dr. Wilson Swahili Channel. Hamjambo, Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha Mungu awabariki, Mungu wa uzima, Mungu wa baraka awe pamoja nanyi asubuhi ya leo. Kuna watu wengi wanafuata video zangu, hasa sana upande wa wale ambao mna mambo ya kulipa madeni. Wale mna mambo ya kulipa madeni, alafu kuna hawa ambao mna madeni kwa benki, madeni kwa watu, madeni kwa vyama. Kuna vitu kadhaa ambazo nimefundisha katika hizo video na wengine hamwezi kupata. Wengine mna practice na Mungu anatumia hizo, miujiza inatokea, unapata kwamba ushuhuda na upata. Nashukuru. Pamoja na yale ambayo nimefundisha, nataka niwapatie siri fulani za kifedha ambazo zitawasaidia wakati ambapo mnalipa madeni, kwa sababu ni jambo la muhimu uelewe kwamba kulipa deni ni kitu ambacho ni cha muhimu, kwa sababu utafungua moyo wako kuwa wazi kwa kukusaidia kufanya mambo mengine bila kuwa stressed, yani kufinyiliwa na wazo la mambo ya deni. Maana kuwa na deni ni roho ya utumwa. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo ni maarifa nitakupatia. Kuna hichi chombo ambacho kinaitwa kioo. Chombo ambacho kinaitwa kioo. Ikiwa una kioo katika nyumba yako, kuna maeneo ambao katika nyumba yako, najua pesa mnaweka benki na mahali pengine, lakini kwa nyumba kuna sehemu ambayo labda huwa unaweka pesa. Kuna watu aina hiyo. Kama kuna mahali ambapo huwa unaweka pesa kwa nyumba yako ama chumba cha ndani, na kuna mahali pa specific tu pale unawekanga pesa pale, kila ambacho utafanya, chukua kioo au iweke opposite, kwamba iweze kulingana na mahali ambapo unaweka pesa, ili kwamba ile pesa yako ukiweka pale ireflect kwa kioo. Ukiweka pale pesa ireflect kwa kioo, itakusaidia zile pesa ambazo unaweka pale, ulimwengu wa roho utaanza kudouble, utaona maongezeko ya saving ya pesa zako unapoweka mahali pale. So kila hela unaweka pale, hakikisha inatokea, ina reflect katika ile mirror, utakuja kuona maongezeko. Jambo la pili, kuna hii chombo kinaitwa frying pan. Unapikia chapati, mnapikia mayai, vitu kama hizo, mnafry vitu. Iwapo kimeshapika na unataka kukitoa katika meko, sasa kiko moto, kile kitu ambacho utafanya, osha mikono yako kwanza katika maji ndio uweze kutoa. Hakikisha hata kama hauogopi kuchomeka ama uogopi nini, najua utashika hiyo na makaratasi ama utashika na kinguo ama utashika ile mkono. Ile mkono yake, kuna zile frying pan ziko na mikono, kuna zile ambazo inabidi ushike na vitu. Lakini kabla hujafanya hayo, osha mikono yako kwa maji baridi. Ukitoa vile vile bila kuosha, inasaidia, inaharibu uwezo wa mikono yako kukamata pesa. Unaweza kuniuliza how, kivipi? Kama unaweza kuniuliza kivipi, kuja kwa semina ya tarehe 18 mpaka tarehe 20, itakuwa kaunti ya Busia. Itakuwa kaunti ya Busia, town ambayo inaitwa Bumala. Kuja utasikia mengi. Kwa nini ninasema hivyo? Hapa kwa video nakueleza tu point ambazo ni vizuri uziepuke. Kwa hivyo ukishika na mikono yako direct, itakausha roho ya kupata pesa. Mikono yako itaanza kupata bahati mbaya ya kushika pesa. Kwa hivyo hilo nimekusaidia ili Mungu akutetee. Kwa wale ambao mko na loan lakini kulipa inakuwa ni shida. Uko na loan lakini kulipa inakuwa ni shida. Tafuta hela kidogo tu, hela kidogo ambayo kama mwenyeji wako mwenye anakuitisha loan ama ni benki ama ni wapi anaweza kubali. Tafuta hela kidogo uende umlipe siku ya Jumanne. Hela kidogo uende umlipe siku ya Jumanne.
Utakapolipa siku ya Jumanne akipokea, roho ya kukuwezesha kulipa hiyo pesa kwa haraka itakuja kuingia kwako. Nimekusaidia. Roho ya kukuwezesha kulipa deni hilo kwa haraka itaingia kwako, na Mungu atakusaidia kulipa kwa haraka. Itakuja milango ya wepesi ya kukusaidia deni kuondoka kwako. Wanaume ambao mko hapa na mna madeni na mna matatizo ya pesa, wanaume unanisikiza, we ni mtu wa kiume, una madeni na una matatizo ya kupata hela, unapata mambo ya hela inakuwa ngumu katika mikono yako. Nataka nikuambie la kufanya. Anza kutreat, anza kuchukulia na kutunza mtu yoyote wa kike ambao unakutana yeye, umuone katika macho ya dadako, umuone katika macho ya mke wako, umuone katika macho ya mamako, umuone katika chombo cha heshima. Mtu yoyote wa kike ambao unakutana yeye, muheshimu. Wanaume ambao mnakosa pesa, ambao mnapitia matatizo magumu na mna madeni ya maloni kulipa, mtu yeyote wa kike ambao utakutana yeye, naomba au muheshimu, mchukulie kiheshima katika moyo wako, itakusaidia baraka kuja kwako. Mtu yeyote wa kike, awe ni mdogo, binti mdogo, awe ni mkomavu, awe ni nyanya mzee, ama ule mnawaita nyanya au watu kama hao, uweze kusaidia, neema hiyo itakuja kwako. Okay? Kama una mzigo wa fedha, una mzigo wa fedha na unasumbuka, una mzigo wa fedha unasumbuka, kuna somo mbili hapa ambao nitakupatia. Okay? Ya kwanza kama mzigo wa fedha, alafu ya pili kama una loni kubwa ambayo inakutatiza kulipa. Hizi mbili nitakusaidia katika video ingine, kwa sababu maelezo yake ni ndefu. Kwa hivyo hizi point nimekuambia, nimekusaidia, hizi zitakupeleka mahali. Si usaidike na hili, tungojee hilo lingine linakuja. Asante.